Kiula Rajabu ni diwani wa kata ya Mji Mpya manispaa ya Morogoro. Jitihada za mbunge wetu wa jimbo Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood, tumeshirikiana naye kwa marefu sana kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa, na barabara hii ni barabara yenye umuhimu sana kwa eneo hili kwa sababu eneo hili ni eneo la viwanda. Kuna mashine mbalimbali za kusaga ambazo zinasaga sembe kwa ajili ya chakula cha binadamu na wateja ni wengi sana. Ni eneo ambalo liko special kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa kwa barabara hii na jinsi ambavyo tumeomba iwekwe taa 30, 60, 30 kulia, 30 kushoto, ina maana viwanda vyetu hapa vitafanya kazi mpaka usiku. Kwa hiyo italeta ufanisi zaidi na pia imeongeza thamani ya kata yetu ya Mji Mpya. Kukamilika kwa barabara hii kutaleta thamani kubwa kwenye kata hii, na naamini thamani itapanda ya majengo, thamani ya kata itapanda. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini pia na jitihada zangu binafsi kama diwani katika kufuatilia mradi huu kuhakikisha umefanikiwa kuanza kujengwa kwenye kata yangu. Mbunge kwa kweli tuko naye bega kwa bega kwenye baraza letu lote, anatusaidia mambo mengi. Kwa mfano kwenye kata yangu ya Mji Mpya mimi alishaniletea madawati 80 kwenye shule zangu mbili za msingi. Shule ya msingi Mwembesongo alileta madawati 50, akaleta madawati 30 kwenye shule ya msingi Kaloleni, lakini pia kwenye sekondari yangu ya kata ya Mji Mpya alituletea tenki la maji la lita 10, kwa sababu kule la lita 10,000 kule kulikuwa na shida sana ya maji. Kwa tunashukuru ana jitihada kubwa, jimbo ni kubwa. Kwa kweli tunashukuru jinsi anavyoonyesha jitihada zake kwenye kata zetu zote za manispaa kutuunga mkono viongozi wenzie. Naomba aendelee kuwa na moyo huo wala asirudi nyuma. Kwa hilo la kurekebisha barabara yeye mwenyewe binafsi kwa fedha zake za mfukoni kwa hilo greda, sisi tunampongeza sana. Tunamshukuru mno kwa sababu kweli kuna baadhi ya maeneo ambayo mawasiliano yalikuwa yamekatika, lakini kwa jitihada zake binafsi mheshimiwa kuona kwamba wananchi wake wanapata wakati mgumu, ameweza kujitolea, na sisi hatumshangai Mheshimiwa Abood. Yeye mara nyingi amekuwa ni mtu wa vitendo, ni mtu ambaye anatoa fedha zake nyingi mfukoni kuhakikisha mambo yanakwenda. Sisi tunampongeza sana, na nafikiri pia ameunga jitihada kubwa mkono ambazo sisi wenyewe kama baraza la manispaa la madiwani tumeamua kununua greda letu ili kuondokana na hii kero kubwa ambayo inatupata kwa sasa. TARURA wapo lakini wanaelemewa, majukumu yao ni mengi na fedha zinakuja za mafungu. Kwa hiyo binafsi mimi nampongeza sana mheshimiwa kwa kitendo hicho kifanya, kwa kweli ameandika historia. Kusemea swala la mbunge kwenye kata zingine, mimi nafikiri wananchi wote wanaona jitihada za mbunge kwa jinsi anavyofanya kazi, kwa jinsi anavyoshirikiana na wananchi, kwa jinsi ambavyo yuko karibu na wananchi wa kada zote. Kwa hiyo mimi nayaona hili kama vile halijifichi, liko wazi.
Mimi Ali Juma Mkilila, shukuru sana kujengwa kwa barabara hii. Kulikuwa na haza kubwa sana ya barabara hii toka zama hizo, mimi mdogo mpaka sasa hivi nakuwa mzee. Barabara hii imekuwa mkombozi kwetu, mbunge kwa kutuwakilisha vyema bungeni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Azizi Abood kwa msaada wake anaotoa. Nyingi sana anatoa visima vya maji na misaada mingi shuleni na madawati na kwenye hospitali hivyo hivyo anatusaidia vitu vingi. Tumpongeze na Mungu ikibidi atujalie tumchague tena aendelee kutuongoza.